Agosti 24 mwaka 2022, jeshi la polisi mkoani Mtwara limemfikisha mahakamani ndugu Salum Bakari maarufu Rasi mwenye miaka 59, mkazi wa mtaa wa Ligula A mkoani Mtwara kwa tuhuma za kumlawiti mtoto mmoja wa kiume mwenye miaka 16 na kumsababishia michubuko na maumivu makali sehemu zake za siri. Faida Online TV tumefika katika mtaa alipokuwa akiishi Salum Bakari na kuzungumza na mashuhuda pamoja na mwenyekiti wa mtaa huo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Majira saa 11 asubuhi nilijiamsha na kutoka nje ili kujiandaa tu mazingira ya nyumbani ya usafi. Baada ya muda alitoka kijana mmoja kwenye chumba cha mpangaji mwenzangu, jirani yangu. Nikamuuliza, bwana, humo unamotoka kwa nani? Akaniambia kwa mjomba wangu. Mjomba wako kivipi? Ah, mimi mjomba wangu. Nikamwambia, kama ni mjomba wangu mimi sijamuona ananipa taarifa yoyote kwamba mimi na mpango ndani, mimi nalala naye. Wakati huo tunatuma ambayo kwamba huyu jamaa huwa kuna kaida vitendo anavifanya kwa watoto wa kiume. Baadaye akatokea mfanya vitendo vile ambaye ni mwenye chumba. Nikamuuliza, bwana, kwani unaeja? Akaniambia huyo mpango wewe mwache aende. Nikamwambia ah, huyu mimi siwezi nikamwachie mpaka niambie ukweli. Baada ya muda yule mwanaume akafunga chumba akatembea, akamwacha mfanyi wa kitendo mtoto. Baadaye akataka kumhoji, ukaona ushauri bado hautoi ushirikiano, kaona ngoja muite mjumbe. Nikatoa maagizo, akaitwa mjumbe wa serikali za mtaa, tukaja pale kumhoji, baadaye akaja kufunguka. Akadai ni kweli mimi nafanywa kitendo na huyu jamaa, na sio leo wala jana, ni muda tu, na ni kawaida yake, huwa ananiambiaga mimi nakuja na kuondoka, mimi nakuja na kuondoka. Huwa kuja kwake anaweza kuja saa 6 za usiku, anaingia kutoka saa 10 ili kwamba sionekane kokote kutoka.
Mara ya kwanza alikuwa anaficha, alikuwa anasema mimi mjomba wangu. Kumbana akasema mimi huyu mtu wangu, mtu wako kivipi? Ndo akaanza kuongea, akasema kusomba mimi huyu ananiingilia. Nilijisikia huzuni kwa jinsi anavyofanya mpangaji wetu huyu, sio kweli.
Maana mimi ndo nilikuwa kwanza kufika kuhojiana na huyo mtoto.
Na maelezo yake yalionyesha kwamba ni amefanywa kitendo hicho muda mrefu.
Ni kweli amefanyiwa kitendo hicho muda mrefu, kwa sababu baada ya kumuuliza alinikatalia. Nikamwambia wewe unakataa, lakini mimi hapa sasa hivi nitakuchukua, nitakupeleka polisi. Ukishafika polisi and then utapelekwa hospitalini. Ikigundulika kweli hiki kitendo nakifanya, basi ujue utakuwa katika wakati mgumu. Kwa hiyo ni bora unipe mimi ushirikiano, mimi niweze kukusaidia. Kweli akafunguka yule mtoto. Akaanza kueleza, akasema kweli mama, mimi nilikuwa nafanya hicho kitendo. Nilimuuliza kwamba hii ni mara ngapi? Akanambia ni mara nyingi tu. Na nikamuuliza siku hiyo kwamba leo umefanywa hicho kitendo? Akanambia kweli. Nikamuuliza una umri gani? Akanambia na umri wa miaka 16. Nikamwambia wewe miaka 16 unafanya michezo hiyo. Kwa nini wewe ulikuwa akikwambia kitendo kama hicho ulikuwa unakataa, ukukataa? Jibu la yule mtoto akanambia kwamba mimi nilikuwa natishiwa. Alikuwa ananitishia na ananiambia kwamba ukikataa nitakuua. Unaona? Na ukimweleza mtu yote nitakuua. Kwa hiyo nilishapewa vitisho.
Akatoka mjomba wangu wa serikali ya mtaa akamwambia eleza ukweli ili tupate kukusaidia. Akasema hapa nilikuja kwa mtu wangu ananichukua chukua. Anakuchukua yeye. Kwa muda gani? Wastani kama muda wa mwaka mmoja hivi. Alipokasema. Kwa hiyo hapo ulipo hapo tayari leo umefanya kitendo? Akanambia ndiyo amenifanya.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja huwa ametumika.
Ndani ya mwaka mmoja ndio ametumika na Bwana Lasi kumlawiti yule mtoto. Basi baada ya kuongea vile, amekupa hela? Akasema hajanipa hela. Huwa anakupa shilingi ngapi? 2000. Leo baada ya kitendo ameniambia niende bichi nikachukue hiyo hela. Lakini ndo amenifanya tayari, hela nitafuata huko bichi baadaye. Basi nikamwachia mjumbe wangu.
Kama mwenyekiti wa mtaa huu wa Ligula Kati, umepokeaje tukio hili?
Hili ni tukio la kusikitisha sana. Na huyu bwana hiki kitendo ni kinasemekana ndo kazi yake. Tumefanya upelelezi muda kama wa miaka miwili saizi, kwa sababu wapangaji wenzie walikuwa wanalijua hili swala, na mimi nilishawahi kufanya mpango na mtu mmoja humu ndani. Tulikosa kwa kweli kukamilisha ushahidi. Kwanza walikuwa wanaogopa, Lakini walitoa ujumbe kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mimi, wakasema yule anachukua watoto kila aina tofauti. Siku nyingine ukimwangalia mtoto anamchukua labda wa darasa la pili au wala tatu, siku nyingine hivyo wala tano au la sita. Kwa hiyo analeta watoto tofauti tofauti. Lakini sasa huyu ndo alikuwa permanent, ndo alikuwa mkewe kabisa. Hiki kitendo kwa kweli kimesikitisha hapa mtaani. Na watu, jamii yote ilikuwa inajua kwamba huyu baba ndo kazi anaoifanya, anawafanyia watoto. Amewafanyia watoto wengi sana. Kwa kweli mimi nimesikitika sana.
Una ushauri gani?
Na washauri wazazi wenzangu, tujitahidi kuwatunza watoto.
Asante kwa kuangalia Faida Online TV. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe YouTube channel yetu kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.